Bwana, mambo vipi? Naendelea kukukumbusha tu mdau wangu wa nguvu kwamba hakikisha kila siku za Jumatano na Alhamis kwamba tunaendelea kukutana kupitia ukurasa wako wa YouTube, nazungumzia Tuty TV. Itakumetisha kinoma noma, lakini kitu cha msingi tu cha kuzingatia ambapo unaingia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, kitu cha kwanza kabisa una subscribe, lakini pia itakuwa vyema kama unagonga like alafu una comment, lakini utakuwa umetisha kinoma noma kama utakuwa umebonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kujipatia update zetu. Tunazungumzia kila Jumatano na Alhamis kwamba tunakutana kwenye kipindi hewani The Line. Mimi naitwa Officialthe_MK. Utakometisha kinoma noma kama utaamua kwenda kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale. Lakini kitu cha msingi pia hakikisha unanifollow ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaendelea kunipata zaidi. Na leo katika The Line tuko na mwanamuziki ambaye anatambulika kwa jina la Official Nally. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Hebu jaribu kunitofautia, kuna Official Nally na ChugaPrincess.
Hakuna utofauti wowote kwa sababu Official Nally TZ ni ChugaPrincess. Yes, kwa hiyo hakuna utofauti. Sasa tunavyomuita Nandy African Princess.
Official Nally, kwa watu ambao labda wanakutazama, tuseme mashabiki zako wengine ambao huenda hawajaanza kutambua kazi zako, hebu wafahamishe zaidi waweze kumtambua Official Nally ni nani?
Okay, mimi naitwa Nally, ChugaPrincess, ni msanii wa Bongo Flava. Nimeanza muziki au entertainment muda mrefu kidogo, kuanzia 2016 ndo niliingia kwenye game as a dancer, nikafanya video vixen kwa sababu najua ili kupata njia fulani inabidi kuna maeneo upite. Kwa hiyo nilitumia kipawa changu nilichokuwa nacho cha dance na kufanya video vixen ili niweze kufahamiana na watu mbalimbali, nipate connection za kuweza kufikisha muziki wangu mbali, kwa sababu nilikuwa nimesha record, napeleka nyimbo lakini hazifiki zinapotakiwa kufika. Kwa hiyo nikaona bora nitumie nguvu nyingine ya ziada, kwa sababu natumia pesa kurekodi, kushoot video na nini, na kupeleka kwenye media inakuwa ngumu kidogo kupokeleka. Kwa hiyo sifahamiani na watu. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye dancing na video vixen kidogo na nikawa actress kwa muda wa miaka miwili mitatu. Then nikapata connection ya watu mbalimbali ikiwemo bosi wangu. Basi.
Okay, labda tuzungumzie katika safari yako ya mziki. Safari yako ya mziki ilikuwaje?
Naweza kusema kwa upande fulani ilikuwa ngumu, lakini kwa upande mwingine ilikuwa inanionyesha njia za mafanikio. Sababu hakuna mtu anayefikia malengo, hakuna anayefikia mafanikio bila kuwa na changamoto. Hakuna kitu cha rahisi duniani hapa. Kwa hiyo nilihangaika kiasi fulani kipindi sina connection ya watu mbalimbali. Lakini baada ya kupata kidogo naona muziki wangu unaenda.
Labda mziki wako wewe ulianzia wapi?
Mimi nilianza kuimba nikiwa shule, yani nimeanza sanaa nikiwa mdogo sana. Nimeimba hivyo vyote, kuimba, kudance, kuact, kufanya nini, vyote nilikuwa nafanya shule, kwanza shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini nilipokuwa mtu mzima sasa najitegemea, nikasema sanaa ndo kitu ambacho kiko kwenye damu yangu, kinaweza kikaniingizia pesa endapo nitakionyesha kwa watu. Kwa hiyo nafanyaje sasa? Nikaanza kuimba, lakini nilipokuwa napeleka nyimbo zangu awali kwenye TV na radios mbalimbali, walikuwa wananiambia hujui kuimba bado, jitahidi, rudia rudia rudia. Hata boss nilipompelekea kazi yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, alinirudisha. Lakini nilipompelekea kazi nyingine akaniambia okay fine, you really good, sasa hivi una improve. Akaniuliza na rekodi wapi, akataka kunidadisi, nikamwambia kila details, akanipatia pesa, akaniambia nenda studio karekodi alafu niletee.
Labda katika swala la kusapoti mziki wako, management yako imejipangaje na vipi wewe haikubani, unahisi iko sahihi katika kusukuma kazi zako?
Yeah, iko sahihi kwenye kusukuma kazi zangu kwa sababu sijafanya kazi na Watanzania tu. Nimefanya kazi na msanii kutoka Jamaica na wimbo ushatoka. Kuna kolabo nyingine ambazo zinakuja tayari tumeshazirekodi, zinaweza zikatoka kwenye EP au baada ya EP. Lakini EP inayokuja itakuwa na nyimbo za kimataifa na za kitaifa. Kuna collaboration ya South Africa nimeshirikiana na mdada. Kuna collaboration ya Nigeria nimeshirikiana na msanii wa kiume. Kuna collaboration ya Gambia nimeshirikiana na msanii wa kiume. Kwa hiyo ingekuwa inanibana nisingefika huko mbali. Unaona watu wananiona ni msanii mdogo, lakini kwa muziki wangu naweza kusema mimi ni msanii mkubwa sana. Na wananiona ni mdogo kwa sababu labda followers au numbers, lakini ni msanii mkubwa sana kwenye macho ya watu wengine.
Labda ukiwa unapanda mziki, lakini vipi kuhusiana na maisha yako binafsi? Unaona inapanda au management kidogo inabinya?
Maisha yangu yako sawa na mziki wangu.
Kwa nini?
Yeah, maisha yangu ni mazuri sana. Naweza kusema nina maisha mazuri kwa wasichana wengi hapa Bongo.
Labda kwa sababu ya management ambayo uko nayo au
Management inataka inani brand kama msanii, lakini mimi mwenyewe nimekwambia ni mfanya biashara, najimudu na maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo niko kwenye level ambayo kiukweli siwezi kusema natetereka, siwezi kusema na maisha mabaya, siwezi kushindwa kupendeza, siwezi kushindwa kwenda ninapotaka kwenda.
labda ni pengine
Yes, kila kitu kiko sawa kabisa.
kila kitu kiko labda pengine ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kwamba wanapohitaji kufanya kazi na wewe management haitakuwa tayari kwa kitu gani pengine?
Mtu asiyejua kuimba.
Kwa nini?
Ukijua hujui kuimba usinisogelee, kwa sababu tunaimba na hata msanii aliyekupo chini, lakini ana kipaji, ana uwezo mzuri wa kuimba. Kwa hiyo ukiwa hujui kuimba, jifunze kuimba, ukija tutafanya na wewe kazi. Kwa ngumu kwangu mimi kufanya ile album kwa sababu uwezo wa kuimba ninao, na management ilijitolea kusema kwamba tulikuwa bado tuko kwenye yuko bado kwenye kunijaribu, je, huyu anaweza akaniingizia pesa au huyu ni msanii mzuri. Kwa hiyo tukarekodi nyimbo 8, akazipenda zote boss, akasema yes, we're gonna do something with this song. Kwa hiyo hebu tuziachie kama EP kwanza, ili Watanzania au watu wasiokufahamu wakufahamu kupitia hii kwanza. Akusikia unaimba mziki fulani, akusikia unaimba mziki fulani, kusikia unaimba, usiimbe mziki mmoja tu ambao hautamfahamisha mtu Nally ni nani, ana uwezo gani wa kuimba. Kwa hiyo kwenye ile EP yangu kuna zouk mle ndani, kuna mduara, kuna sort of R&B, kuna dancehall, kwa kuna aina fulani fulani za mziki, kuna benga. Kwa hiyo katika nyimbo zote ziko tofauti tofauti, sijaimba mziki mmoja tu hivi umenyoka.
Katika safari ya mziki mpaka umeingia kwenye management ambayo kwa sasa inasimamia kazi zako, ilikuwaje nao mpaka kuweza kukupokea?
Kwanza nilikuwa na management nyingine tu ambayo tunasaidiana kwenye swala moja ama nyingine, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, naingiza kipato, na push mziki wangu. Lakini kuna vitu vingine nilikuwa siwezi kuvifanya peke yangu. Kwa nilikuwa na mtu ambaye ananisaidia kwa namna moja ama nyingine ya kupeleka kazi labda kwenye media na nini. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natafuta connections za watu kama hao.
ChugaPrincess, labda nikupe nafasi ya kujielezea zaidi, ni kitu gani ambacho pengine watu hawakijui, mashabiki, wanamuziki wenzako hawakijui kupitia Nally? Labda nikupe nafasi ya kuweza kuelezea zaidi.
Kitu ambacho mashabiki hawakifahamu kwangu mimi, sidhani kama kipo, kwa sababu muziki wangu wanaujua na biashara zangu nyingine wanazijua. Kwa hiyo sina kitu kingine ambacho nataka mashabiki zangu wakijua kutoka kwangu. Mimi napatikana kwenye page za mitandao ya kijamii at OfficialNally TZ Instagram, YouTube OfficialNally TZ, Boomplay Nally au ChugaPrincess, unaweza ukanipata. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu na kuomba sana na bonyeza alama ya kengele.
Anaitwa Official Nally, ni mwanamuziki ambaye anafanya poa sana kwenye game la Bongo Flava, na leo ndo amechukua dakika zetu za kuenjoy na wewe. Mimi naitwa Officialthe_MK, utakuwa umenipata kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kipindi hewani ni The Line. Lakini kitu cha msingi tu cha kuzingatia na kukumbusha mdau wangu wa nguvu kabisa kwamba kupitia Tuty TV ndo mpango mzima. Cha kufanya tu ni kwamba hakikisha unaingia kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale kama Tuty TV, una comment alafu unagonga like. Lakini kitu cha msingi kabisa hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili kwa ajili ya kuweza kupata burudani zetu zaidi. Kila Jumatano na Alhamis unaendelea kupata kupitia Tuty TV. Bless.